Hello, hello wakwe, happy new year, heri ya mwaka mpya. Najua hatujaonana tangu mwaka jana, yeah? Sorry, nina flu kidogo ila niko fresh. Nimechelewa kuchangia topic ya jana ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusu kusave na kuwa na malengo. Kwa kawaida tumekuwa tunaishi tu just because tunaishi, unalala unaamka, lakini hujui kesho unataka nini, in the next 2, 3, 4, 5 years unataka uwe wapi. Yani hatujalelewa katika kawaida ya kuwa na mipango, mikakati au malengo ya kwenda mbele. Na nimefurahi sana jana kuona watu wengi wanachangia na wanaelezea vitu mbalimbali. In fact, jana mimi nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa najifunza vitu vingi sana sana sana, ndio maana mnaona imenichukua muda kidogo kurudi na mtazamo wangu on the topic. Kabisa kama nilivyosema, tumelelewa katika mazingira ambayo hatukuwahi kufundishwa vitu hivi katika umri mdogo. Kwa hiyo tusio watu wa kujilaumu kama ulikuwa hausave huko nyuma, hujawahi kusave, you don't know anything about saving. Sio kwamba ni mapenzi yako, ni kwamba umekuwa katika misingi ambayo wengi wetu tunaweza kuamini. Zipo familia chache ambazo zinaanza kuwafundisha watoto vitu hivi waliojaliwa kupata huo uelewa. So wengi wetu sisi tumekuwa kawaida tu, ni kwamba unaamka imradi chakula, usilale njaa, uvae, ufanye nini, lakini vitu vingine vya ziada ni Mungu akipenda. Sisi tunasemaga tu Mungu ndo anajua, Mungu ndo anajua. Yeah? Kwa hiyo tusiwe watu wa kujilaumu. Ndio maana tunashirikishana, tunafundishana, na hakuna muda sahihi wa kujifunza, hakuna umri sahihi wa kujifunza. Pale funzo linapokuja hapo hapo unasema alhamdulillah, ndio unapojifunzia hapo hapo na kuanzia hapo hapo. Nianze na experience yangu binafsi. Mimi growing up, sikumbuki kama nilifundishwa kitu kama hicho, lakini what I remember ni kwamba nimekuwa katika mazingira ambayo nimekuwa namuona mama yangu anahangaika sana kunilea, anajitahidi sana kunilea. Kwa hiyo zile mihangaiko na shida ambazo tulikuwa tunapitia mimi na mama yangu zilinifanya nikawa mtu wa kutaka mafanikio kwa kiasi kikubwa sana. Sijui kama nilikuwa najiwekea malengo, but what I remember, nilikuwa hata nikiwa kwenye umri mdogo sana, nilikuwa tu ni mtu ambaye nina tamaa ya mafanikio na ninasema nitafanikiwa, nitafanya hiki, nitafanya kile. Ya, na nikawa by the time nianza kupata kazi, nikipata hela nampa mama, namwambia mama, let's do this, let's do that. Mpaka mama alikuwa anashangaa, mbona mdogo sana afanya, without knowing kwamba yale ndo malengo. Nilikuwa sijui, sawa, nilikuwa sijui. Na sikuwahi kufundishwa kusave, ni ile tu shida una. Tukija kwenye swala zima la kusave, kiukweli mimi binafsi ni mtumiaji mbaya sana wa pesa. Yaani mimi I love spending. Nadhani katika vitu ambavyo navipenda kwenye maisha yangu, spending is one of them. Pengine ni kitu ambacho kiko kwenye top 3 huko. Kwa hiyo kwa zamani nilipokuwa mdogo ilikuwa nikipata hela ninampa mama yangu anitunzie, nyingine nataka kutumia natumia. Mama yangu ana discipline ya hela sijawahi kuona. Mama yangu ni mtu ambaye hana mambo mengi, yani so utampa hela yako utamkuta kaifanyia. Yani mama yangu unaweza kumpa hela leo milioni, ukamtafuta mwakani ukamwambia mama, ile milioni yangu iko wapi? Ukaikuta hivyo hivyo. I remember by the time I went to jail, kuna hela nilikuwa nimefanya kazi na watu huku, natakiwa kulipwa, so nikaambiwa wakamlipe mama. Huwezi kuamini, nilitoka jela nimekuta hajatoa hata 5,000. So by then mama yangu ndo alikuwa kama savings yangu, yani pata hela nampa yeye, na kweli anatunza mpaka tukanunuaga kiwanja Kimara, nikaanza So kwa kipindi chote hicho cha huko nyuma, BBG ndo alikuwa ananisaidia kutunza pesa zangu. Hatumii unless umempa umemwambia hii ni ya kwako, hiyo atatumia, lakini umemwambia nishikie niwekee, hatoigusa. Lakini kadri ya umri ulivyokuwa unazidi kuenda, pia nikaanza kutafuta sasa namna, na kazi pia zikawa zinaongezeka, namna ya kutunza pesa. As I said before, mimi ni mtumiaji mzuri sana wa pesa, yani kwamba naweza nikatoka na nataka kununua tu mchele, lakini nikakutana na chombo nikapenda nikachukua. Na nadhani tunatofautiana, some people can control it, kuna watu hatuwezi. Mimi ninavyoongea hivi, jana watu walivyokuwa wanaandika okay, I do this, I do that, najibana hivi, nikasema okay, I have a lot to learn here. Yani kuna watu wanaweza kuicontrol, lakini mimi binafsi siwezi. Yani mimi siwezi. Siku nikiwa na hela kwanza nataka ninunulie nyumba nzima zawadi, nitamnunulia G, nitamnunulia bibi, nitamnunulia mpaka dada wa nyumbani, kaka wa nyumbani. I'm just like that. Ni mimi ku take care watu, ku take care familia, ku take care watu walionizunguka ndo kitu ambacho kinanifanya najisikia vizuri, na hivyo vitu vyote sometimes ni gharama. So mpaka leo sijawahi kuiweza kuicontrol hiyo kitu. Ila the only thing nafanya Nimetafuta namna ambayo ninaweza kutunza pesa. So kabla ya matumizi yangu ninatoa kabisa ile ya kutunza, ninaiweka, then hiyo nyingine inayobaki ndo naiteketeza. Kuhitimisha hili na kufanya maongezi marefu yawe mafupi ni kwamba jiwekee mipango yako kwamba ndani ya mwaka unataka kutimiza nini na nini na kinahitaji nini na nini. Kama kinahitaji pesa, angalia ndani ya huo mwaka, pengine labda unapanga kitu, utaweka pesa gani kila baada ya muda gani, na utafute njia sahihi ya kutunza hizo pesa. Kwa mimi natunza katika njia ambazo nikiweka hiyo pesa siwezi kuipata mpaka pengine hicho kipindi kitakapofika. Lakini ukiweka sehemu ambayo unaweza ukaipata, kwa sisi binadamu mambo ni mengi, vitu ni vingi, saa nyingine tatizo linatokea. Niweka in a place ambayo huwezi kuipata, na hakikisha unapopata pesa yako, hilo fungu la kutunza unalitoa kabla ya matumizi yoyote. Mimi huwa natoa kwanza fungu la 10, natoa hilo fungu langu la kusave, then the rest ndo naanza kuigawanyisha kwenye matumizi yangu. That's it.